وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko katika siku takatifu, miezi mitakatifu, katika mazingira ya kiroho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuzitumie siku kama hizi na miezi mitukufu kama hii katika kujilelea nafsi zetu na kuzijenga roho zetu ili kufikia lengo lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Katika kuwepo kwetu ulimwenguni, suala linalojitokeza, kwa nini tufanye ibada? Hii ni miezi ya ibada. Kwa nini? Hatuna shaka sisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba ametuamrisha tumwabudu, na akatwambia kwamba lengo la kutuumba sisi ni kumwabudu yeye, kama aya niliyoisoma iliyo wazi, Mwenyezi Mungu alipotwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa lengo ni kuniabudu. Hili halina shaka, lakini kwa nini tumwabudu Mwenyezi Mungu? Kitu cha kwanza chataka kieleweke ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na ibada zetu, kwa maana lengo aliloliweka Mwenyezi Mungu la kutuumba sisi si kwa minajili yake yeye. Mara nyingine yaweza ikampita mtu kwenye khatiri kwamba wewe unapoinuka ukafanya ibada, mfano ukaswali, kwamba wewe wamfanyia wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamfanyia kitu Mwenyezi Mungu. Wewe unapofunga mathalan, ni kwamba wewe watoa huduma fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mara nyingine ikatupita katika fikra, kwa sababu mara nyingi mambo tunayoyafanya sisi katika kuwafanyia watu kama sisi huwa malengo yake yako aina hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na ibada zetu, hazimfaidishi chochote wala hazimpunguzi lolote. Na ndipo utapata katika khutba ya Nahj al-Balagha ya Imam Ali inayoitwa Khutbatul Muttaqin, mwanzo wa khutba anena fa innahu la tadhurruhu ma'siyatu man asa wala tanfa'uhu ta'atu man ataa, haimdhuru Mwenyezi Mungu maasia yakifanywa wala hayamnufaishi yeye taa ikifanywa, ibada. Lao mathala watu wa dunia mzima wataamua kuwa makafiri, watu wa dunia mzima wataamua kumkanusha Watu wa dunia mzima wataata kuswali wasifunge, hakutapungua katika uungu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na utendakazi kitu chochote, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu na utawala wa Mwenyezi Mungu na utendakazi wa Mwenyezi Mungu si wa kupewa. Hizi tawala ziko aina mbili, kuna utawala wa kibinafsi, kuna na utawala wa kupoa. Watawala wa kupoa ni kama hawa watawala wa ulimwengu. Watu wakikupa utakuwa, watu wakikukataa huyu. Kama leo mathalan twenda kwenye vote baada ya miezi. Kwa hivyo wale wa Kenya watamkubali kwamba huyu awe rais atakuwa, wale ambao watamkubali huyu awe gavana atakuwa, huyu awe mbunge atakuwa, huyu mpaka mwisho. Kwa hivyo chochote cha kupoa hupokonyeka, chochote cha kupewa hufanya nini? Hupokonyeka. Anayekupa kuna siku aweza nini? Kupokonya. Lakini chochote ambacho ni chako mwenyewe, matumbuko yako ni wewe mwenyewe, hakuna aweza kukupokonya. Kwa hivyo utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si utawala wa kupoa. Si watu waliketi wakaamua kwamba tumfanye awe Mungu, bali yeye alikuwa ni Mungu kabla ya watu kupatikana. Yeye alikuwa ni Mungu kabla hakuyawa na kitu kingine chochote. Ndio ile huwa Allahu qabla kulli shay wa ba'da kulli shay. Yeye ni Mwenyezi Mungu kabla ya kila kitu. Lakini leo huwezi kunena kuna rais hakuna raia. Hakuna rais bila ya raia, kwa sababu urais wake watoka kwa raia. Sasa isitupite katika hatiri kabisa kwamba sisi tunapofanya hizi ibada twamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ibada twazifanyia nafsi zetu, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakao naamini, asiyotaka na kufuru. Kwa sababu natija ya kuamini au ya kukufuru, natija ya kumtii Mwenyezi Mungu au ya kumuasi, natija ya kufanya ibada au ya kukataa kufanya ibada, kila mmoja atakuja kuivuna ye mwenyewe hapa duniani na kesho katika maisha ya nini? Ya akhira. Lakini suala letu la kimsingi ambalo bado halijajibika, okay, twafanya ibada kwa malengo yetu sisi, kwa natija yetu sisi, kwa manfaa yetu sisi, kwa maslaha yetu sisi, na twawata masia kwa kuepuka madhara yetu sisi. Lakini lengo la ibada ni tufikishe wapi? Hapa ndipo kuna jawabu lataka utulivu sana, ili tuje tufungamanishe na hii miezi yetu mitakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake na matakwa yake aliuumba ulimwengu wote kwa ajili ya binadamu. Mlengwa ni binadamu. Zingine zote zimeumbwa kumtumikia nani? Binadamu. Hata malaika. Nataka kwenda zaidi ya hapo. Hata malaika ambao ni viumbe watakatifu wote wametengenezwa, lengo ni nini? Ni binadamu. Na nyinyi waangalieni malaika, kila malaika kazi yake utaiona kazi ile yahusiana na nani? Na binadamu. Israeli kazi yake ni kutoa za nani? Za binadamu. Israfili ni mambo ya kupeka upepo, mivua na nini, mwisho ya nani? Ni binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, asili ya haya maumbile yote ni kiumbe mmoja mdogo mdhaifu aitwa nani?
Binadamu. Mengine yote, majabali, bahari, mbingu, nyota, nini, zote zimeumbwa kwa ajili ya nani? Ya binadamu. Kisha Mwenyezi Mungu amemtukua binadamu huyu akamtengenezea maisha mawili katika hikma yake. Amemgawanyia katika kuishi kwake, ataishi mara mbili. Maisha ayamkuwa alhayatu dunya na maisha ayamkuwa alhayatul ukhra. Kisha akatwambia haya maisha ya akhira, haya ya pili nitaka kuanza huko, haya ndiyo maisha ya kihakika. Kila kitu uhakika hapa ni kwa maana kila kitu kitakuwa kisawa, hakuna kasoro. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia lahiyal, katika Qur'an alikuwa yasifu maisha ya akhira, nena lahiyal hayawan. Hayawan huna si kwa maana ya mnyama, hayawan hapa ni kwa maana ya haya, yani ndiyo maisha haya ya akhira, ndiyo maisha. Hakuna kitu chochote. Zitu zote zinazomtisha mwanadamu na kumkera na kumuudhi, akhira haziko. Tawapa tu mfano mmoja katika kitu kimkeracho mwanadamu kiasi kikubwa ni kuzeeka. Uzee, na si ule uzee wenyewe, ni yale yafungamanao na nini? Na uzee. Kwa sababu mambo yote mazuri silaha zake zote hukosekana kwa sababu ya nini? Ya uzee. Mambo yote mazuri yote ya kimwili na ya kiroho utakuta katika maisha ya akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondosha kitu hiki kinachoitwa nini? Uzee. Na sayansi leo imethibitisha kama theory kwamba upo uwezekano wa kuzisimamisha cells za mwanadamu zisizeeke. Uwezekano kisayansi ya kibinadamu upo, lakini kutendeka bado hajaweza kutendeka. Ni faradhia bado, iko katika marhala ya ni theory, lakini wamethibitisha leo na wamezisoma cells za mwanadamu, wameziona uzee unavyopatikana na huletwa na nini, na wameona kwamba kuna mambo fulani yakiweza kustopishwa, mtu aweza kubaki miaka henda miaka urudi, yeye ni yule yule, kila kitu chake. Kwa hivyo maisha ya akhira ni maisha ya ukamilifu ya kihakika, lakini huwezi kuingia kwenye ukamilifu mpaka uwe na wewe ni mkamilifu kiroho. Ndio akatuwekea haya maisha ya dunia. Lengo katika maisha ya dunia ni kujilelea kutoka kwenye upungufu kwenda katika ukamilifu, kuitayarisha ruhu na nafsi ili iweze kuingia katika maisha ya kihakika. Na hapa ndipo utakuja kufahamu lengo la ibada. Lengo la ibada ni kumtayarisha mwanadamu kiroho na kumlea katika safari ya kufika kwenye nini? Ukamilifu, ili awe tayari kuingia katika maisha ya akhira au katika nyumba inayoitwa nini? Pepo. Na hapa ndipo nataka muelewe sana, usiangalie swala kihisabu, usifanye kazi, usidili, simande wenye kunena, usidili na Mwenyezi Mungu kibusiness, kwamba wewe watarajia, na mimi maneno haya maneno mimi, kwamba akhira utaketi uswali swala ngapi? 1000, basi utapata nyumba 1000 peponi, kwamba twenda kinumbers. Inategemea swala 1000 zile ulizoziswali zimekutayarisha kiruhu kwa stage gani utakaokuweza kuingia peponi. So the issue si nini? Si namba. Na ndio mara nyingi tulitumia ule msamiati kwamba zipimo za kuitathmini ibada si quantity, ni nini? Ni quality. Si kamia, ni kaifia.
Si swala ngapi umeswali, ni khushui na utendakazi wa swala ile imetenda kazi kiasi fulani kuitayarisha roho yako. Ndio waweza kuwa aya ukasoma aya moja ya Qur'an ikakupa daraja kubwa katika janna, lakini ukahatimisha Qur'ani ikakupa robo ya daraja ya aya moja. Ni nini? Jinsi ulivyoisoma ile aya na athari iliyofanya ile aya katika kuisoma katika nafsi yako na katika ruhu yako na mabadiliko iliyoleta. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Na hapa ndipo mahala sana Waislamu twataka tu balance katika kufanya hizi ibada na tuiangalie ibada. Alikwenda mmoja kumuuliza Imam Zainul Abidin alayhi salam baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, akamwambia ya ibn Rasulillah, ya Maulana, mimi nitajuaje Ramadhani yangu nimefaulu? Alhamdulillah, kama ni mtu wa tarawih mathalan mwezi mzima sikukosekana kwenye tarawih, kama watu wa dua mwezi, kama watu wa tahajudi, hizbu za Qur'ani, saumu, kila kitu umefanya. Ehe, mmeshamaliza, nataka kujua kuna kipimo gani nataka nijipimie cha kuona namna nilivyo perform kiasi gani. Angalia jawabu alipomjibu Imam, akamwambia jiangalie hali yako baada ya Ramadhani, ulirudi vile vile ulivyokuwa ama ulibadilika? Vile alichojibu, jiangalie hali yako baada ya Ramadhani. Wewe ulikuwa kabla ya Ramadhani ulikuwa katika hali, mathalan ulikuwa ni mtu ni mraibu, kana sitaki tena uraibu. Ulikuwa ni mlaji miraa, sitaki tena miraa. Ulikuwa ni mvutaji bangi, sivuti tena bangi. Ilikuwa husali, huswali. Ilikuwa ni mrongo, kana ulikuwa mpaka mwisho. Rudia ile faili yako, yale uloyawata kwa sababu ya nini? Ya Ramadhani, na ukaamua kubadilika. Ilipotoka Ramadhani ni asilimia ngapi umeyarudia? Na ni asilimia ngapi hukuyarudia? Ukiweza kupata hiyo, ndio itakupa wewe asilimia ya kufaulu kwa saumu yako katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hichi ndio kipimo alichotupa nani? Imam Zainul Abidin alayhi salam. Kwa hiyo yataka uiangalie swala yako na kila ibada unayoifanya ina athari gani katika mabadiliko ya maisha yako, ndio uweze kuona nimefanikiwa. Lakini waliyadhu billah, kuna baadhi ya watu waweza kuwa kwenda misikitini wakirudi kuhatimisha Qur'ani kila siku tatu, lakini ukimwangalia katika swafu ya warongo huongoza, katika swafu sijui ya kadhaa huongoza, katika kadhaa ndio imamu. Sasa mwisho wajiuliza, hizi swala na nini zina athari gani? Ndio ile hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, huenda baadhi wakawa waisoma Qur'ani na Qur'ani ya walani. Ile Qur'ani wanaoisoma ya wafanya nini? Ya walani. Aisoma, angaliani vizuri sana. Huenda baadhi waketizie ni wasomaji Qur'ani, uisoma Qur'ani lakini na ile Qur'ani wafanya nini? Walani. Katika baadhi ya riwayati yasema kuna baadhi wanaosoma Qur'ani haivuki makakwa ya makanwa yao, haivuki makakwa ya, yani maneno ya Qur'ani yabaki hapa mdomoni, haendi mbele, yakaingia kwenye nini? Akili, yakazingatiwa, yakaingia kwenye moyo, yakaleta mabadiliko ya kinafsi na yakaingia kwenye zitendo ya kumuonesha mabadiliko yake ya kizitendo. Ndio Qur'ani haivuki makakwa ya nini? Ya moyo. Kwa hivyo lengo la hizi ibada tunazozifanya ndugu zangu ni kuleta mabadiliko, na pepo huanza kuonekana hapa duniani. Ukaiona wewe vile unapokwenda, siku imalizikapo ajali yako, ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja ya peponi ni kwa kadiri ulivyoqualify Katika ule ukamilifu kuna 100% ndio unaokuliwa Jannatul Firdaus. Wale wanaweza kuperform kwa lugha za kileo, wale watu wa A. Kisha kuna na daraja sasa za kushuka za kushuka za kushuka mpaka ngapi? Chini ya 50. Ndio ile Mwenyezi Mungu anapotuambia maadamu mazuri ni mingi kuliko maovu, fa innal jannata hiya. Sio sivyo alivyotuambia Suratul Qari'a, kwa sababu wanao watakaokuweza kuperform katika Jannatul Firdaus na atoke hapa 100% ni mkamilifu ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapiga tochi, alladhina istafahum Allah minan nabiyyin was-siddiqin, sio washuhada was-salihin. Lakini waja wa kawaida aweza kucheguka pale, akateleza pale, akakosea pale, lakini ni kupambana. Ikafika wakati unapokwenda fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radhiya, amali zake za kheri zitakaokuwa nyingi. Yani hapa tunaona ashavuka katika over 50, sio? Lakini wa amma man khaffat mawazinu, atakao kuteremka sasa ndio kubala maovu yakawa ni mengi kushinda mema. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Mwenyezi Mungu atatulinda na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo malengo ya sisi kuwepo duniani na sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kujilelea nafsi zetu, na malezi yatakikana siku zote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametagua katika kila wiki siku moja ameiboresha zaidi. Hata hizi kampuni leo utaona, utasikia kuna ofa, sawa ni simu, ni benki, ni mashirika, kuna siku watoa nini? Watoa ofa. Na hizi ni ofa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekwambia katika wiki siku ya Juma ni siku bora, amali ya siku ya Juma ni tofauti na siku nyingine. Amekwambia katika juma kuna saa moja katika masaa 24, na hizi ni katika zitu Mwenyezi Mungu alizosita, ni katika zitu alizozisita. Akwambia katika saa hiyo Mwenyezi Mungu harudishi dua, harudishi dua kabisa. Lakini ni saa ngapi? Saa 6, ni saa 5, ni kama Lailatul Qadr, haikubainiwa. Lengo na shabaha ni kutupa sisi msukumo wa kuyatumia masaa yote 24 kwa minajili ya kulitafuta saa hili. Katika mwaka Mwenyezi Mungu ametutagulia miezi mitakatifu, ikiwa mmoja ni mwezi wa Rajab, mmoja ni mwezi wa nini? Wa Shaaban ambao huu tuko nao, na kilele ni mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hizi ni fursa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, twataka tuzione na tuzitumie, na hizi ni siku za kujijenga, kujisafisha na kujirudia mara kwa mara katika msingi hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu. Wakati wote tunataka tuwe twajitathmini nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, nina mambo mawili nataka kumaliza nayo hotuba yangu. Jambo la kwanza ni la kuhusu siasa. Limepita muda na nilinyamalia kwa sababu sikutaka kulitilia mafuta, nilitaka lipite wakati, lakini nilijua kuna siku lazima nilitanabahishe. Wakati kunapoadia hizi siasa na kampeni, watu huwa wakitumia silaha zozote katika kutengeneza kampeni zao, na silaha moja inayotumika ni silaha ya propaganda. Na propaganda ni neno ambalo mara nyingi likitajika, asilimia kubwa ni urongo au ni ukweli ni urongo ufananao na ukweli, au ni urongo ulotanganywa na ukweli. Na hutumika zitu zingi sana katika kila jamii.
Watu wakisoma jamii zao, kuziangalia namna gani watatembea nazo, huenda kukatumika ukabila, huenda kukatumika mitaa, huenda kukatumika ukoo, huenda kukatumika chuki fulani. Mfano, ukaziona grupu mbili mahala mteta kutoka huko nyuma, wewe ukaona uteke advantage pale katika zita zile, utukue mkao moya utembee nao, ama ulitukue grupu moya utembee nalo kwa kujionyesha kwamba wewe wamsaidia katika zita zile. Kuna zitu zingi katika social media leo. Ulimwengu wa sasa ndio chombo kimoja mahala panapotumika sana propaganda. Kitu kimenishtusha juzi, kama wiki mbili zilizopita, nimeona kumepigwa mshipa wa madhehebu katika kutumia propaganda za kisiasa. Hii kidogo okay, impact yake mpaka sasa si kubwa na kama ishasahaulika, lakini mimi napenda kutahadharisha. Hususan, wajua leo kuna watu tatizo kubwa, waona yeye atakikana anene kwenye mtandao, apekewe habari bosi wake kwamba yeye hufanya kazi, yeye aone ashafanya kazi. Lakini kuna baadhi ya zitu twaweza kuzituka zikabaki kutatuliwa athari zake kwa miaka. Kisha yeye yule alonena akarudi akawa okay, jamaa ataka mkutano tufanye mtiki tuamue kutatua matatizo haya. Lakini wewe ulikiwasha kibiriti kwa muda mfupi sana na uliona nini? Leo ulimwengu wa waka wa Kiislamu, napenda muangalie mambo kwa mtazamo mpana sana. Syria kwa kijana, ajenda za kisiasa, lakini nguo ya juu ya kimadhehebu. Nataka mfahamu vizuri sana, ajenda iliyoko Syria ni ajenda ya nini? Ya kisiasa na interest za nchi kubwa ya gesi. Syria kuna gesi nyingi. Syria kuna pipeline ilikuwa yataka kupita kuivamia soko ya Europe ambayo itahatarisha soko ya Russia. Na haya maneno nendani mka Google kwenye magazeti mtayapata hiyo. Asili ya zita za Syria si demokrasia. Wa ila haiwezekani ati Syria hupigana kwa na demokrasi, aongozao kuleta demokrasi hawana hata uchaguzi wa mtaa. Ni gani? Leo atoke waziri wa Saudia katika Umoja wa Mataifa azungumza a speech kuhusu demokrasi Syria, ambao leo ndani ya Saudia hakuna kitu katiba, hakuna kitu voti. Mfalme akinena asubuhi maneno yake yameshakuwa nini? Ni katiba. Wewe wafikiri huu ni mteso gani unaotezwa mtoto? Pipeline. Qatar, Turki na wengineo, na Russia aona maslaha yake yatishwa, ndio ukamuona Russia, watu walikinena Russia amemwata Saddam, Russia amemwata Gaddafi, Russia atamwata Bashar, Russia amwata Bashar, wala hamtaki Bashar. Russia apigwa kwenye moyo, anao pump gesi Europe katika soko kuuza kiasi kikubwa ni nani? Ni Russia. Hiyo ikiwa yeye ameumia, ndio ukamuona ameingia kitwa na maguu. Lakini leo imetiwa kwenye fikra, okay, kuna na kila mmoja. Irani leo ngome yake kubwa Middle East ni Syria. Ukisoma historia, Irani baada ya mapinduzi amepigwa zita miaka 8, dola zote za Waarabu zilimpiga isipokuwa Syria na Oman, Kabusi. Katika zisanga zote utakuta Syria kutoka mwenyewe baba Hafidhul Asad mpaka Bashar ndio nchi iliyosimama na Irani katika muda wa miaka 30 kwa hali na mali. Kwa hivyo Irani leo hawezi kumwata rafiki huyu, ndio rafiki wa kipekee. Irani leo katika project yake kubwa ya kupigana na Israeli ni zama maarufu Hamas, Jihadi, Hizbullah. Akiikosa Syria amekosa eneo la kupampu silaha kwa hizi, hana mawasiliano nazo. Hakuna. Irani hana mkono wa moja kwa moja kuwapa Ziende kwa Syria, Syria wape. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hiyo kumpokonya Irani Syria, ushampokonya silaha katika zita zake na Israeli za kihistoria. Kwa hiyo Irani atatoa kila kitu chake kuhakikisha Syria imefanya nini? Imebaki. Hizi ndizo ajenda, na Amerika naye na Saudia wana ajenda zao, lakini tutawapiganisha yeye hao wapumbavu. Poleni kana tuambiwe ni ushia na nini na usuni. Je, Bashari ni Shia? Pia wapi? Yamani kadhia ni hiyo hiyo, ni ajenda za kisiasa, lakini nguo imeegezwa ni ya nini? Ya kimadhahabi. Naendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo leo ulimwengu wa Kiislamu wabaka kwa unwani ya madhahabi, lakini chini ni ajenda za kisiasa. Watu wasije wakatupa ajenda hizi. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja. Ikiwa wanasiasa hawawezi kuyanena maneno waziwazi, zikitumika ajenda hizi, sisi tutatoka tuyanene waziwazi, na tutamweleza mtu mpaka mashia wamsaidiao hoya anenao yeye hafanyi kazi na mashia na matajiri alioshirikiana nao wa kishia. Kisha asisuke kaja akanena kwenye mtandao kwamba oh, kuna ajenda za kishia. Ajenda za kishia, wewe ni ajenda ya kishia kama unataka kuzungumza. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sitaki kuingia kwenye mambo haya sasa hapo. Mimi nataka kutahadharisha. Tafadhalini fanyeni siasa zenu na tumieni ajenda za nini? Za kisiasa. Msiingize madhahabi, kila mtu kwa kila upande, kila mmoja utukuzie kila madhahabi. Hakujapiga safu za nini? Za madhahabi katika siasa. Hakuyawa na nani yoyote mgombeaji kwamba huyu ni mgombeaji wa nani? Wa dhehebu fulani na dhehebu hili ndio limbakio. Hakuyawa. Wala hatutaki ziingizwe ajenda hizo kiasi hiko. Wako kila mmoja kuungwa na masuni wa matwari na wale wa bid'a na mashia na kila upande katika kila mkao, tena kuanzia chini na mpaka matajiri wanaosponsor. Naenda kukapigwa safu. Huku kuna tatizo kubwa, mambo mengine kwa ground hayafai kujulikana, lakini walioko juu yayua. Hata hawa mara nyingi wao wakapiga mayowe hapa, sijui fulani kafiri nani Mombasa, kwa wako maofisini kule, magari wapekao wengine hununuliwa na nani? Kumwambia makafiri. Sasa ingine zitu kama hizi kwa watu haziuao, na inategemea ile ufahamu wetu wa mambo kiasi kikubwa. Nasaha yangu, sitaki kuingia sana, nasaha yangu, tafadhalini usiingizwe ishu za kimadhahabi katika ajenda za nini, za kisiasa, kwa sababu zitachoma na zitakuja kutuwashia moto ambao baada yake tutashindwa kuuzima. Na yoyote, napenda kutoa hii,